Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika. Mimi naamini kabisa sio ujanja wangu au wa mtu yote mwingine aliyofanya tufike hapa, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sisi kama viongozi tumekuwa tukifanya kipande chetu, walimu pamoja na wachezaji wamefanya kipande chao, mashabiki wetu wamefanya pia sehemu yao, na kwa ujumla wake haya mafanikio yanakuja kutokana na watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake kuwa ametekeleza majukumu yake. Matarajio ya Young Africans wakati wote ni kupigania matokeo na malengo pia mashabiki wetu ni kuona timu yao inashinda kwenye kila tournament ambayo wanashiriki. Tumepita katika transformation ya kujenga timu yetu nje na ndani ya pitch. Utaweza kuona kwenye matokeo uwanjani ambayo yanapatikana na wachezaji, jitihada kubwa imefanyika na matokeo yanapatikana. Jana nafikiri ilikuwa pia ni sehemu ya ushuhuda kuona hii timu ina wachezaji wenye quality kiasi gani.
Yes.
Unapata goli moja alafu opponent wako anapata magoli mawili na kwa 2-1. Unazungumzia dakika ya 69 watu ndo wanarudisha goli la pili, lakini wanapata goli la tatu na goli la nne. Hiyo ndo quality ya Young Africans ambayo iko kwenye pitch. Lakini nje ya pitch pia unaweza kuona technical bench kiasi gani mchezo na kuangalia madhaifu ya kwa gani kifanyike. Mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi ya kucheza Yanga anaweza kufanya chochote wakati wowote. Ukiangalia zile substitutions zinaweza kutoa kwenye 2-1 mpaka 4-2, si ndivyo? Umeona Farid performance yake, umeona Mudathir performance yake, umeona Mzize performance yake. Hao wote ni wachezaji ambao waliingia kwenye substitution. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye pitch kuna quality, ukiangalia nje ya pitch kuna quality, lakini pia kwenye maeneo mengine kama administration na tunaye CEO anafanya kazi vizuri sana. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Andre Mtine. Amekuwa yeye sio mtu wa matangazo zaidi au kueleza kile anachokifanya, lakini mkiwauliza kina Ali ambao wanafanya naye kila siku watawaambia ni mtendaji kiasi gani. Na kwa kweli tunapata mafunzo au vijana wanapata mafunzo katika utendaji. Kwa hiyo nimpongeze pia CEO kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini pia sisi kama executive committee na sisi pia tunatekeleza majukumu yetu, na kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sponsors wetu, SportPesa ambaye ndio mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, amekuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio ya timu yetu. GSM kwa nafasi yake amekuwa nafasi kubwa sana ya kuisupport Young Africans. Azam Media Group ambayo pia tumekuwa tukishirikiana nao kama media partner wetu, kufanya kazi kubwa sana. Afya Water, lakini pia kwa kipekee UNICEF ambao wamekuwa wakitoa miradi, ukiachilia mbali support financial ambayo inaingia kwenye club, lakini pia kuna majukumu ambayo club inafanya katika kuwafikia wananchi. Kwa wote kwa pamoja sponsors wetu wametufikisha hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na season hii naweza kusema imekuwa season nzuri. Mashindano makubwa ambayo tumeshiriki mpaka sasa hivi tuna nafasi ya kuyachukua. Tumeshiriki kwenye ngao ya jamii, tumeweza kupata matokeo na kuchukua mabingwa, lakini pia tumecheza ligi kuu ya NBC na hivi tunavyozungumza leo tumekuwa crowded mabingwa wa 2022-23, lakini pia ukitazama mwelekeo kwenye CAF Confederation, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mguu mmoja uko ndani ya finali, mguu mmoja uko nje, na safari ya leo inakwenda kutupelekea sasa miguu yote miwili ikawa ndani ya finali. Lakini pia kwenye mashindano ya Azam Federation Cup ambayo na yenyewe pia tumefika mahali pazuri, tunatarajia tukirudi kutoka South Africa tutakwenda Singida kucheza mchezo wa nusu finali tarehe 21 ambao ni mchezo muhimu sana pia kwetu na tuna nafasi ya kwenda kuchukua. Kwa hiyo ukitazama season imekuwa nzuri kwa ujumla wake, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, na kwa kipekee kabisa niwapongeze sasa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa walioifanya ya kuisupport timu yao. Tumekuwa na mashabiki wetu katika msimu mzima, na mashabiki yao wamekuwa wakisupport timu yao kwa hali na mali, kununua vifaa vya club, kununua products mbalimbali ambazo zina logo ya club, lakini kuja viwanjani kuja kuisupport timu.
Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumefika ya kuweza kucheza hatua hii ya nusu fainali katika mashindano haya ya CAF, lakini tunakwenda kucheza mechi hii tukiwa tuna advantage ya magoli mawili katika mchezo wetu wa mwanzo. Bahati nzuri hiyo kwetu, lakini Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, kile tunasema ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunakwenda kukimalizia kesho kutwa tarehe 17 pale Rustenburg, South Africa, kwa kurejeana na hawa Marumo Gallants. Tuna matarajio na matumaini makubwa kwamba kile tulichokifanya nyumbani, kile tulichokipata nyumbani tutaweza kukitumia vizuri katika mchezo wetu huu wa marudiano na hatimaye kuvuka kwenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Kwa aina ya upinzani ambao Marumo Gallants walionyesha mara mwisho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, unadhani Young Africans anaenda kukutana na ugumu gani South Africa?
Kwa bahati nzuri sana katika mashindano haya msimu huu Yanga imekuwa ikicheza vizuri zaidi ugenini. Kwa rekodi yetu hii, pamoja na kwamba Marumo ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo inacheza mpira wa kuvutia, na sisi tuna uzuri wetu pia ambao unatufanya tuweze kupata matokeo sehemu yoyote ile. Tumejipanga na tunaamini walimu katika mchezo uliopita na Marumo Gallants wameiona vizuri kwa ukaribu zaidi timu hii ambayo tunakwenda kucheza nayo, na watakuja na mipango ambayo itatusaidia kupata ushindi kuweza kuvuka hatua hii ya nusu fainali.
Vice, miongoni mwa vitu ambavyo mmeandika historia ni jopo kubwa ambalo linasafiri kwenda kwenye mchezo huu wa nusu finali. Takriban watu 100 wanakwenda kwenye mchezo huu. Nini ambacho mmekitarget kama uongozi wa Young Africans kwa kuamua kusafiri na timu kubwa kujumuisha wachezaji, mashabiki pamoja na sehemu ya uongozi?
Kwanza, kwa upande wa uongozi, kusafiri kwa wingi wetu imekuwa moja ya nguzo kubwa katika kuhakikisha tunapokuwa nje ya Tanzania tunakuwa wengi, kuhakikisha tunapeana majukumu mbalimbali, kuhakikisha kwamba kila mmoja anayekwenda pale anafanya kazi kutafuta ushindi kwa ajili ya timu. Bahati nzuri tumekuwa tukijaribu kuhamasisha wanachama na wapenzi na wao waweze kuungana na timu yao hii inaposafiri kwenda nje, wawe sehemu ya kwenda kuishuhudia, lakini kuipa support timu yao. Ni mwitikio ambao umeanza kutokea. Ni jambo zuri katika mpira wetu wa Tanzania, lakini kwetu ni faraja kuona kwamba tunaondoka na msafara mkubwa, lakini pia tunaamini na kwa taarifa zilizopo ni kwamba pia tutapokelewa na msafara mkubwa kule Johannesburg tutakapofika, na pia nimejulishwa kwamba kuna watu takriban 55 wataondoka pia na basi kesho kwa ajili ya kuelekea South Africa, ikiwa ni sehemu ya kwenda kuiunga mkono timu kule itakapokuwa South Africa. Kwa ni jambo zuri sio tu kwa Yanga, lakini ni jambo lenye kutia moyo kwa mpira wetu wa Tanzania kuona sasa Watanzania tunazifuata timu zetu pale popote zinapokwenda.
Asante sana.
Jumatano.
Mchezo sio mrahisi, mchezo utakuwa mgumu, lakini tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kuondoka na pointi tatu na ushindi mnono. Katika uwanja.
Hauogopi kule jua Marumo unajua anaingia bure wacheza mashabiki
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu nimecheza uwanja wa TP Englebert Mazembe, nimecheza uwanja wa Monastir, nimepokea kipigo cha goli 2, nimecheza uwanja wa Nigeria kule, nimepiga Rivers kwao 2. Kwa hiyo mimi sina uoga wa kuogopa uwanja wa ugenini. Kwa hiyo nitaenda kucheza na nitapata matokeo, nitarudi Yanga hadi finali.
mpaka fainali.
Kabisa nakwambia.
Labda sasa kuiona Yanga hii ambayo leo imetoka hapa ikiwa tayari imetawazwa kuwa bingwa, tunaiona wapi Yanga Afrika msimu ujao?
Mimi naamini maandalizi yatakuwa makubwa zaidi ya msimu huu. Msimu uliopita tumechukua kombe. Maandalizi ya msimu huu yamekuwa zaidi ya msimu uliopita, na ya msimu ujao yatakuwa zaidi ya msimu huu hapa. Kwa hiyo tunaamini uongozi wetu upo imara, sisi tunaamini.
Msimu ujao kumbuka Simba na wao wanajipanga, unajua.
Wajipange na sisi tunajipanga, watu wanajipanga, sisi tumejipanga zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini. Kaka nikwambie tu. Makombe 29 Yanga tushayachukua, ligi tunaitikisa, nani wa kutusumbua? Si ndo Yanga Africa Giant wa Tanzania. Yanga yangu, Yanga yangu, Yanga yangu ya makombe. Unaona kama hivyo.
Sawa sawa. Tarehe 21 mnakwenda kucheza na Singida Big Stars ambako mnagombania FA. Mnasemaje na?
Singida Big Stars si ni wa kwetu. Si ni wa kwetu, tutaenda kupambana naye fresh na tunaamini tutaondoka na pointi zetu na ushindi wetu. Tutaingia fainali kwa kombe la Azam Sports Federation, na anayekuja kwetu si Azam, tutamkanda sisi, yaani sisi tunataka tuchukue makombe yote. Tulimwachia sasa pambania Mapinduzi, katuona sisi wapumbavu Yanga. Haya, pambania Mapinduzi. Oh. Haya.
Uogopi kwamba hao Azam ndo wamempiga mtani goli mbili?
Azam wa kwetu. Azam hivi, Azam msimu huu kachukua pointi yote kwetu? Hajachukua. Basi. Na hawezi kuchukua. Na hawezi kuchukua.
Hauone mchezo pia utakuwa mgumu kama ulivyokuwa hapa ambako tumeona Dodoma nao walikuwa katika kinyang'anyiro bora kabisa ambako wamepambana mpaka kufikia hapa.
Wamepambana lakini watukuta na sisi kama tulidorora katikati.